Kwambia Twaha Kiduku, Twaha Kiduku ni mtoto wangu, mdogo wangu, nilomfundisha ngumi sisi wenyewe, kwa sababu alikuja jimu yetu, alikuta sisi tunacheza mchezo wa ngumi. Na Twaha Kiduku baada ya kuwa naye tulikuwa jimu moja, ni mtu ambaye tunapendana, hamna mfano. Mimi nampenda Kiduku, Kiduku ananipenda mimi.
Kwa hiyo huwezi kuwa na ugomvi.
Yaani itakuwa ni uongo, nitakudanganya kwa sababu utanipa fight na Kiduku, naweza nikaleta uongo ambao haufanani na watu kibao wakasema ah, sio kweli bwana, hatuibiwi staili hiyo, inakuwa sio kweli. Kila shetani na mbuyu wake. Na tukirudi Selemani Kidunda, Selemani Kidunda tulikuwa tunagombea jina. Yeye alikuwa Selemani Kidunda Mtumbadi na mimi MANDONGA Mtumbadi ndo mtu kazi. Sasa ikafikia wakati yule akakubali yeye mwenyewe Selemani Kidunda, yeye akasema bwana, kuanzia sasa mimi jina hilo nakuachia. Mimi nitaitwa nusu mtu nusu jini, yani jini Makata. Kwa hiyo ikabakia Karim MANDONGA Mtumbadi. Kwa kweli hata kambini kwao nimekaa sana pale jeshini. Kwa hiyo sio ni mtu ambaye nikamwongelea mabaya. Kocha wake Bamutu na mimi ni kocha wangu huyo huyo. Kwa hiyo dakika ya mwisho ukisema kuna ugomvi itakuwa ni uongo. Ila mabondia waliobakia, bondia yoyote napita naye kama kipanga muda wote wakati wote.
Wote unaruka naye. Bwana Hassan Mwakinyo kashinda.
Hata kama hatujasaini, yani hata kama hatujasaini tunazoa ugomvi tu la kule kwa hapo. Mimi naruka naye hapo hapo. Yeah.
Hassan Mwakinyo amepata ushindi juzi, lakini pambano lake lilikuwa la masongo mingo mengi sana. Wewe kama bondia mwenzio, wakati unaona bondia mwenzako anapitia wakati mgumu namna ile, ni nini ambacho uliweza kufikiri?
Unajua kila shetani na mbuyu wake wanasema siku zote. Yani wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi bondia namkubali Hamisi Mwakinyo. Ndio mwanangu sana, namkubali kupita uwezo. Kwa hiyo ukiniambia kama huyu mcheza baikoko, hamna maneno yake ya uongo uongo tu. Sio bondia tunamuongelea kwa Tanzania. Tanzania wapo mabondia ambao tunawakubali. Kama tukitaja Tanzania mabondia wazuri wapo wengi tu, lakini sio huyu mcheza baikoko. Ya ndio maana ukaona pambano lake likawa kama la mchongo. Yaani siku watu wamepigana yeye hajapigana, siku wasiopigana anaenda kupigana yeye peke yake. Hamna kitu kama hicho. Haijawahi tokea hiyo.
Mi nikupe pole sana ukiachana na boxing, timu yako ya Simba ifanye vizuri.
Ai bwana, mbona niguse vibaya sana. Mimi mwananchi mzee.
Ah, wewe mwananchi.
Kaka.
Umehama.
Yaani mimi sijawahi kuhama.
Kalijua.
Yaani mimi sijawahi kuhama. Marehemu mamangu alianza kuipenda Yanga. Na Yanga niliweza kuijua toka ilipoingia chakula cha msaada kipindi hicho. Kuna mahindi ya Yanga. Basi mimi Dar es Salaam na Yanga Africa ndio toka mwaka huo. Katika vyama vyangu hapa Tanzania, chama cha mpira au timu ya mpira nayoipenda Dar es Salaam na Yanga African, chama ni CCM, chama tawala. Sijawahi badilika mpaka makadi ninayo.
Chukua tuzo leo, unasemaje?
Ya, nimefurahi sana, nimefurahi sana kuiona Yanga Africa. Na sio tunzo tu, wasingetoa tunzo wangekuwa na chuki binafsi. Kwa sababu wameona burudani yenyewe kama Engineer Hersi anapambana na Yanga Africa kiasi gani, wakina Ally Kamwe wanapigana kiasi gani mpaka Yanga Africa ikawa nafasi ile.
Inasemekana engineer anaweza kumleta Chama mwakani pale.
Yaani usajili wa timu, kama timu yake imefanya vizuri kwa mwakani lazima ajipange vizuri zaidi ili Dar es Salaam na Young African ndio timu bora kwa Tanzania. Tukitoka hapo labda timu yetu tutakuwa wote watu wa Simba, Yanga, Azam nani, tutakuwa timu moja kwenye Taifa Star tu. Naamini wote tutakuwa sehemu moja.
Unampenda mchezaji gani Yanga?
Dar es Salaam na Young African naipenda wengi sana sasa. Na wapenda ni wengi sana. Kwa hiyo nikusimulia nitataja timu nzima sasa mwisho wa siku.
Mmoja.
Bwana. Mbona ipo kazi ngumu sana mzee. Bwana. Kama mmoja mimi nitakuwa nampenda Pacome tu bwana.
Zuzwa.
Ya.
Nini unakikubali kwa Pacome?
Burudani zake, unajua siku zote mtu machachari lazima ukubalike. Yaani machachari.
Enzi zile mnapiga piga bridge ulipiga?
Unajua wanasema siku zote mjini uje na akili, tabia utazikuta.
Ndio.
Sasa mimi sijafuata tabia za mtu, mimi nimekuja na akili yangu na angalia burudani zinazotokea mjini. Kwa hiyo burudani naiona mjini inanifurahisha, basi mimi nishabikie kwa zaidi. Mbona kama leo nimekuja Karim MANDONGA mtu kazi, sijapata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.